Hii ni News Update Media, naye kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka Njombe. Wadau wa mpira wa miguu nchini wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzishika mkono timu changa maarufu kwa jina la Ndondo, hali iliyopelekea kuleta morali kwa wanamichezo na kuibua vipaji mbalimbali kwa vijana wa Kitanzania. Hayo yamejiri katika fainali za Luanja Cup 2023, ambapo michuano hiyo tangu kuanzishwa kwake ni zaidi ya miaka 15 sasa, ambayo imekuwa ikiandaliwa na Hasi Luanja, mkazi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Luanja Cup ni moja ya michuano inayowakusanya vijana mbalimbali kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, timu za mikoa ya Njombe, Iringa, Ruvuma pamoja na Mbeya, ambapo mwaka huu ligi hiyo imeshirikisha timu 16 kutoka mikoa ya Njombe, Iringa, Ruvuma pamoja na Mbeya. Katika fainali ya mwaka wa 2023 imezikutanisha Polisi Jamii na Wangamakona, ambapo Polisi Jamii ameibuka bingwa kwa kumgaragaza Wangamakona kwa goli moja, huku Wangamakona wakitoka patupu. Fainali iliyochezwa katika viwanja vya kijiji cha Mtwango wilayani Njombe siku ya jana tarehe 24 2023. Evalini Mgaya ni mratibu wa michuano hiyo, amewaomba wadau mbalimbali kuunga mkono kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wakati wa uendeshaji wa ligi hiyo, ikiwemo kupata wadhamini ambao watasaidia kuchangia gharama za uendeshaji kutokana na uhaba wa kifedha.
Fainali na hamasa kwa wanamichezo imekuwa kubwa kama mnavyoona, lakini kubwa ni kwamba vilabu vimepata eneo zuri la kufanyia michezo, lakini na mashabiki wamepata eneo zuri la kuweza kuona michezo na burudani na kuweza kubadilishana mawazo kati ya watu wa ndani ya Njombe na wa nje ya Njombe. Tunahitajika kuvifanya. Vijana wengi wanahitaji kuwe na michuano ya mara kwa mara, na kitu ambacho ni ngumu sana mtu kuandaa mashindano haya pengine kila mwezi ni ngumu sana. Hivyo msimu huu unapokwisha leo, kuna vijana wanahitaji ligi ianze kesho, lakini ni ngumu kufanya hivyo, na msimu wangu mimi huu ni wa mwisho kwa maana ya mwaka huu, kwamba baada ya hapa lazima tuingie mashambani na twende pia tukafanye majukumu yetu ya kiuchumi mengine. Michezo tutaiacha, na kama kuna mdau mwingine ataandaa ndani ya huu mwaka sawa, lakini kwetu sisi kwa mwaka huu ndio mashindano yangu ya mwisho haya ya senior. Baada ya hapo pengine kusubiri msimu mwingine kama Mwenyezi Mungu akija kutujali ya uzima na nguvu ya kuweza kuandaa haya mashindano. Pengine matarajio, tukijali wa uzima, pengine tutakuwa na vitu vikubwa zaidi tofauti na vile tulivyofanya mwaka. Japo mwaka pengine tumejiongeza sana, na hasa kubwa ni kwamba tumepata mdhamini kwa mara ya kwanza. Kama hao wadau watazidi kuwepo, huenda tukawa na mashindano bora zaidi. Kwangu mimi ninayeandaa mashindano haya sio kwamba na uwezo mkubwa wa kifedha tu, kwa sababu ya upenzi wa mpira. Mimi nimecheza mpira, lakini pia mzazi wangu kacheza mpira, lakini pia alifia kwenye mpira. Mzazi wangu alikuwa mchungaji hapa wa kanisa la KKKT miaka mingi ya 87 alifariki kwa ajali ya mpira hivyo hivyo. Lakini sasa na sisi wengine pengine tumekuwa ni sehemu ya kutoa sadaka kwenye michezo kwa sababu hiyo, ili tukuze na vijana wengine ikiwezekana wafike mbali zaidi. Kwangu mimi kama ningelipata nguvu kubwa ya kiuchumi, nilitaka pengine mashindano haya yawe ni moja kati ya mashindano ya Nyanda za Juu Kusini ambayo yanakusanya mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, Iringa, Njombe na Ruvuma pia hata Mbeya. Japo kwa sasa kuna mikoa kama ya Mbeya huwa inaleta timu, lakini pia kuna mkoa wa Iringa unaleta timu, Njombe pia hivyo, bado tu mkoa wa Ruvuma ambao haujawahi kushiriki haya mashindano, lakini pia yawe na ubora unaostahili. Michuano hii kama mnavyoona watu ni wengi hapa, lakini hakuna kiingilio hata cha 100. Kwa hivyo hapa hatukitumia 100 kwa ajili ya karamu, uwezekano wa kurudi haupo. Kwa hiyo ni kazi ngumu kuandaa hii michuano. Hivyo kwangu mimi nimshukuru sana mdhamini aliyeweza kusapoti, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kudhamini ndondo kwa nchi nzima, kwamba hata sisi tunaokuwa tukifanya hivi tunashukuru kwamba pengine hata rais anaona kwamba kuna kitu tunakifanya kwa ajili ya Watanzania hawa tunafanya, na hatufanyi ili tupongezwe, kwamba tunafanya kama wajibu wangu mimi kufanya kwa ajili ya jamii ambayo mimi naona niweze kuisaidia. Kwa hivyo sifanyi kwa ajili ya sababu yoyote ile, na ndio maana hapa naita timu za Njombe na timu za majeshi ya polisi, timu ya magereza imekuja hapa, ya Suma JKT imekuja, lakini imekuja
Mimi naitwa Evelina Mgaya, kwa jina maarufu najulikana Mama Martha, ni mratibu haya mashindano ya Luanja Cup ambayo yanafanyika kila mwaka. Kinachotakiwa kifanyike zaidi, tunaomba udhamini. Ni kwamba sasa kinachofanyika, wale timu zinapojiunga zinajiunga bure, labda zile mdhamini akiongezeka pia zinaongezeka zawadi. Lakini upande wa marefa inabidi timu kama timu zichangie. Sasa unakuta wanapiga mahesabu wachangie, afu pia waanze kugharamikia usafiri, mwisho wa siku wanashindwa, wanajiondoa. Lakini angetokea mdhamini, ina maana naambia timu shiriki tu pasipo kiingilio chochote, marefa labda mdhamini amejitolea kulipa marefa, ile inaleta faida kubwa na timu nadhani ule tatizo la kujiondoa nyingine tena siku fulani wanaona kama ni usumbufu. Kwa hiyo changamoto iliyotokea hiyo.
Mwisho, nini sasa wito wako kwa serikali kupitia michuano kama hii na umati mkubwa wa watu wa namna hii, kwa sababu tunaamini kwamba uwepo wa watu, wingi wa watu kiasi hiki, tunaamini kwamba kama kuna ujumbe maalum ambao labda serikali inaweza kafikisha, ingefikisha kwa urahisi na watu wangeupokea kwa kiasi kikubwa sana. Mfano labda masuala ya afya, mfano elimu mbalimbali ambazo zingetolewa. Nini sasa wito wako kwa serikali kupitia michuano kama hii ambapo tunaona kama siku ya leo watu wamekusanyika kwa kiasi kikubwa?
Wito wangu kwa serikali ni kwamba wao wanatumia fursa. Kwa mfano hili jambo limetokea leo, wangekuwepo nadhani na kwao ingekuwa faida. Pia hata wito wangu kwa serikali ya kijiji, at least wangetengeneza hata fence, leo kijiji kingeingiza mapato, kwa sababu wangeweka hata kiingilio 500, 1000, nadhani wangeingiza hela nyingi sana. Pia serikali ya kijiji pia nilikuwa nataka niongee nao, kuna mfereji ambao umechimbwa unataka nani umeishia uwanjani. Sasa yani hatujajua ni nani mwenye mamlaka ambaye anafanya nini, anahusika na hilo jambo, lakini kijiji ndio chenye uwanja. Kwa hiyo kama chenye uwanja, basi wito wangu ni kwamba serikali ya kijiji naomba wafuatilie hilo jambo kwa ajili ya huu uwanja, ulinde uwanja kama hivi mnavyoona watu wamekuja, wamefurahi, wanapata burudani. Sasa ukiharibu uwanja wataenda wapi? Na haya mashindano ni kila mwaka huwa yanaandaliwa. Sasa ina maana kifuko hapa ikinyesha mvua basi.
Mpaka sasa mshindi wetu ni Polisi, mshindi wa pili ni Kona. Tunaomba timu zisogee hapa kwa ajili ya zawadi.